Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Kamati za ujenzi wa shule za sekondari mbalimbali pamoja na viongozi wa vijiji na kata wilayani Ludewa mkoani Njombe wameendelea kufanya juhudi katika ujenzi wa vyumba vya madarasa ili kuhakikisha shule zao zinaongoza katika kukamilisha ujenzi huo. Akiendelea na ziara yake ya kukagua ujenzi huo, mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga amefika katika shule ya sekondari Manda, Mchuchuma na Ketewaka na kujionea kasi ya mafundi walizonazo, huku viongozi wakipiga kambi katika maeneo hayo kusimamia ujenzi huo.
Tumeomba madarasa yamekuja, yajaja? Haya, rais wetu ameleta madarasa manne yanajengwa pale, mnayaona, na yatakuwa na viti na meza yake. Sawa jamani, na zile samani za mle ndani zitakuwepo. Na kitu ninachofurahi ni kwamba madiwani wangu wa Ludewa wanashindana. Mheshimiwa Kongo ndaka Mpiku Maganga.
Konga ni wewe.
Kizota mawili amepanda, ila mawili amemina tu jamvi. Shukrani kwa Mheshimiwa Rais, kwa mimi mbunge wenu, kwa diwani wenu, kwa kupigania madarasa haya, ni kufaulu vizuri. Sawa sawa, eh?
Aidha, kwa upande wa viongozi hao wameishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuwaletea fedha hizo za ujenzi wa vyumba vya madarasa, wakidai kuwa vimekuja katika muda sahihi kwa kuwa walikuwa na upungufu wa vyumba hivyo.
Madarasa, vyumba vya madarasa hivi, Mheshimiwa mbunge, mimi ni mwanamke kama Mama Samia, nataka niwe wa kwanza ndani ya wilaya ya Ludewa. Na wananchi wangu hawa wana uwezo na wanasema hata wape tena madarasa manne wako tayari. Wanasema wako tayari kwa sababu Mama Samia ameonyesha njia na wenyewe wanaitikia. Lakini wananchi hawa wamefanya nguvu zao, ukusanyaji wa mawe, kokoto, mchanga, maji.
Na haya mapo mliotupa, Rais ametupa, tutakuwa tumeondokana na swala la upungufu wa madarasa. Kwa hatuna.
Vifaa vyote vya viwandani viko tayari, kwa maana kilichobaki sasa ni kazi ya fundi mpaka anapofikia kwenye kuwezeka, kuweka rangi na kila kitu. Ni imani yangu mpaka itakapofika tarehe 15 ya mwezi Disemba, kadiri ya utaratibu wa majengo haya tutakuwa tumekamilisha.
Jina langu naitwa Mwalimu Msela Gervas Mgaya, mkuu wa shule ya sekondari Ketewaka. Nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu kwa kulifikiria hili kuweza kutujengea madarasa ya vyumba vinne. Kwa sisi hapa Ketewaka ni mradi mkubwa sana ambao naenda kumaliza changamoto ambazo tulikuwa nazo kwa muda mrefu. Wanafunzi tulionao ni wengi, lakini walikuwa wanalundamana kwenye vyumba vichache vya madarasa, na hivyo hivyo vyumba vya madarasa tulikuwa tunavitumia pia kama ofisi, kama store, kama maabara.
Katika siku tatu, mbunge huyo tayari ameshatembelea shule 9 ambazo ni shule ya sekondari Kayao, Madilu, Lugarawa, Ikovo, Mundindi, Manda, Mchuchuma pamoja na shule ya sekondari Ketewaka.